Panya. Zama, njoo upendezeshe picha. Wale wafupi tunakaa mbele, warefu mkae nyuma. Alafu pale kaa kati baby. You know.
Bonita, mbona umekaa? Ungesimama. Aha, umesimama.
Mama Kuki uko wapi? Auntie, wafupi Imelda, njoo sogea mbele. Sogea sogea huku.
Dada Imelda.
Sogea sogea sogea. Lamata uko wapi?
Lamata amekaa chini. Simama Lamata. Yes. Kuna wanakamati wengine hapa hawaonekani. Sasa.
Wakati tunapata picha ya kumbukumbu.
Yes.
Eh?
Karibisha tena wageni.
Okay, habari za jioni mabibi na mabwana. Nimeshaongea, labda sasa hivi niachie wao waongee na ratiba nyingine ziendelee, kwa sababu kamati kama kamati amenidokeza Irene na wengine kwamba walikuwa na kitu wanataka kufanya, sijui ni nini, lakini kuongea zaidi sidhani kama ni wakati wangu sasa hivi.
Yes. Sawa.
Labda wao mmoja mmoja anaweza kaongea kama wao wanahitaji kuongea, mimi sio.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema Mama Salah, inabidi Juju na Shubi kwanza wakae pembeni. Leo ni Salah tu. Kama alivyosema Mama Salah, kikubwa ni kwamba sisi tunaweza kuwa family, marafiki, washikaji au watu wa karibu ambao huwa tunashauriana kwa jambo moja au lingine, au tunashirikiana kwa jambo moja au lingine.
Yes.
Sisi kama sisi, baada ya Zama kusema kwamba ana 40 ya Salah, tukasema kwamba sisi kama sisi tunafanyaje? Ni watu ambao tuko kama 30 hivi au 35. Tukasema acha tukae tuangalie kitu gani ambacho tunaweza kufanya kwa Zama wetu, kwa sababu yeye kama yeye alikataa kabisa, hakuhitaji mchango, hakuhitaji hata mtu ambaye anaweza kubeba katoni ya maji alete, hakuhitaji chochote. Yeye alichokuwa anahitaji ni uwepo wetu tu katika shughuli hii. Lakini sisi tukasema hapana, lazima tuonyeshe kwamba tunampenda kiasi gani. Zama ni mtu ambaye ana upendo sana. Anaweza kawa anaonyesha upendo kwa mtu mmoja mmoja, lakini kila mmoja anajua thamani yake. So kila mmoja tulikaa na tukadiscuss, hakuna mtu ambaye alipinga. Kwa hiyo sisi kama sisi kuna kitu ambacho tutampatia Zama wakati ukifika. Kwa sasa hivi napenda kusema tu kwa niaba ya kamati yetu nzima ya maandalizi ya maneno, lakini kwa sababu ukisema maandalizi kuna mengi, either umechangia au umeshirikishwa kwenye kitu fulani. Sisi ni waandalizi wa maneno tu, kwa sababu si wenyewe tumeingia hapa like wow, au leo ndo harusi. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho tulikuwa tukifahamu zaidi tu ya kushirikiana kwa jambo moja au lingine. So tunapenda kusema hongera sana Mai, acha kumsemesha Mama Salah. Hongera sana. Sisi kama sisi tunasema tu tunakupenda sana, na wewe ni mtu ambaye wa thamani kati yetu, na ndio maana tuko hapa kwa ajili yako. Thank you.
I appreciate.
Yes. Na anaongeaga kwa kifupi sana. Ndio ninachompendea.
Karibu, karibu.
Sinafuatisha sifa yako, nimesema Uganda only me.
Endelee.
Njoo Wema useme, njoo baby. Njoo useme. Yeah, you must say something.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa niseme asante kwa kuitikia wito wa Zama. Inaonyesha kabisa kwamba Zama ni mtu wa watu. She is a darling. Zama wetu ni kipenzi cha watu, na ndio maana hata alivyotualika tumeweza kuja huku ni kipande, lakini tumeweza kuja, na hii yote ni kwa ajili ya upendo na and there's nothing else.
Yeah.
Kwa hiyo to baby Salah, I wish him all the best. Hongereni sana wewe pamoja na mumeo Mission Town. Na pia niwatakie kila laheri, mtoto wenu akue katika maadili mema, and Mwenyezi Mungu amwepushe na mabalaa yote, magonjwa, awe ni mtoto mwenye afya njema kila siku.
Azidi kupendeka. Najua wazazi wake mnampenda sana, basi msimpende sana msije mkamdekeza akaharibikiwa, lakini I'm so sure mtampa mapenzi ambaye anafaa kupewa kama mtoto. Thank you very much guys for coming. Na watakieni usiku wenye bashasha nyingi. Ndivyo watu wamependeza sana jamani. Zama hii dress code hii balaa imeleta mapinduzi. So thank you very much, asanteni sana.
Celebrate my daughter. Okay, yeah, this is my daughter. Oh, son, oh, kumbe ni boy. I'm sorry. Yani nimepotea two times, yani from Kinondoni to here ni two times. But can you Zama, hey, I want to talk to you. Hey. Nimepotea mara tatu, nimeenda nimerudi, ni mara ya tatu kasema boda boda, where are you? Please. Naomba unipeleke huku kunaitwa kwa yule mtoto mwenye 40 yake ambaye amezaliwa as soon as possible. So I want to go there please. Nashukuru sana nimeweza kuwepo hapa and niko kama mwanakamati wa hii shughuli, nimekuja late but don't worry. Madenge unacheka nini na tumbo lako? Tulia wewe. And I'm so proud about Zamaradi Mketema. She was my friend long time. Nimepotea. Namheshimu sana kwa sababu she is a very strong woman. It's not a woman tu, kwa sababu kuna wanawake lakini hawana akili. Seriously, wapo bogus. Hawajui kulala kwao, kuamka kwao, unajua tu nimeamka, asante Mungu. Hata Mungu anaweza asitamke hilo jina. But she is a strong woman. Seriously. Mungu amekubariki, una watoto watatu. Unawalea katika maadili mazuri, na pia huyu King Salah akawa ni mtoto mzuri katika nyumba yenu hii. Nilikuja mara ya kwanza lakini nimeshangaa kwa nini nimepotea. I don't know why. Kwa sasa ulinunulia dada. By the way, thank you so much. Wanakamati wenzangu wamefanya kila kitu kuhakikisha kwamba tuko hapa na tuna celebrate kila kitu. I saw you, my brother Diamond Platnumz today, today, today. Today, Diamond. Do you remember the promise if you are America? Did you remember that, my dear? Eh? Here we are. Unamsemea my mother. No problem. Okay. Asanteni sana, niwashukuru sana wanakamati kwa kuweza kunipa support ya kuongea. Thank you.